Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo ya Alhamis huwa tunaendelea na somo letu la fiqh tahawulat. Qala sallallahu alaihi wasallam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu. Jana tulikuwa tumeishia hapa kuelezea ni nani makhalifa, tukaona kwamba makhalifa wale wanne kwa watano ni mfano au nembo ya ile maudhui iliyobeba khilafa. Tunasema makhalifa kwanza, immediately tunapata kuwajua wale wanne, lakini katika somo letu hili wale wamechukuliwa kama ni kigezo au mfano, kila alokuja baada yake, baada ya hao ni khalifa. Kwa hadithi hii ambayo tulisoma sasa hivi, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusisha watu hawa kwamba ni watu ambao wanaorithi mambo ya kisheria kwa kutumia zile thalatha thawabit, kitabullah wa sunnati rasul wa hadi wa al-akhlaq na tabia, wakajenga katika hayo mambo matatu, basi hao wao ndio wenye kurithi ukhalifa. Mtume sallallahu amewahusisha watu hao, wao ndio makhalifa. Kwa wewe utakaokuwa umepata sifa kama hizo, alhamdulillah, ambao hujapata upiganie uwe nazo ili ufanye ile khilafa kwa sawasawa. Kwa sababu Mtume aliwaambia masahaba zake kwamba yahmilu, atabeba hadha alilma, ataibeba ilmu hii ya kumuongoza mwanadamu katika njia sahihi na kumtoa mwanadamu katika njia potofu pasina kubagua chochote. Nani atakayebeba? Atabeba min kulli, Mtume kaeneza hapo, wa min kulli khalafin uduluhu, kila yule ambaye atakayekuja baada yenu nyinyi, kila yule ambaye atakayekuja baada ya hapo, kila atakayekuja baada ya zama na kwenda zama nyingine, lakini uduluhu, waliokuwa waadilifu wake. Uduluhu manake ni jamu ya adlun. Adlun ni mtu ambaye mwenye uadilifu. Uduluhu manake wengi. Kwa maana kwa mtu anasema kila ambaye atakayekuwa ameingia katika watu waadilifu ndo atabeba dhamana hii, dhamana aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake ataingia katika ukhalifa, ataingia katika khilafa. Kwa ufahamu wa hadithi kama hii tunapata kujua kwamba la, sisi sote ni nini? Ni makhalifa. Kwa maana kwamba tunatakiwa tufanye kazi ya ukhalifa kama walivyokuwa wakiifanya wenyewe wale mifano tuliowekewa kama makhalifa wanne, al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin, wale sifa zao ar-rashidin, mahdiyin, wamebeba sifa hizo mbili kwamba ni waongozi. Ar-rashid maana washakuwa na utimilifu wa kuongoza mambo, mahdiyin kwamba wamekamilika katika kufata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekamilika. Sisi tumepewa sifa hiyo moja, udul, ule uadilifu, kwa sababu uadilifu ndio unabeba, unasimamia hivyo vyote. Sifa moja lakini yenye kukusanya. Sasa kila anayekuwa na sifa hiyo yeye ni nini? Ni khalifa, na wachache watakuwa. Ndio maana Mtume sema akawapembua kwamba yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu. Sio kila mmoja tu akisimama akitoa dawa ataonekana yeye kwamba ndio amefanya jambo. Kuna dawa nyingine za kufitinisha, kuna dawa zingine za kugombanisha, kuna dawa zingine za kutenganisha. Unatakiwa uwe adlun, uadilifu. Na udul ni nini? Uadilifu ni nini? Tunakuja kuueleza sasa. Anasema Sheikh, fal adalatu fi fiqh tahawulat, uadilifu katika somo letu hili la mabadiliko ya zama na nyakati, muqayyadatun wa laysa mutlaqa, ni wenye kudhibitiwa, sio wenye kuachiliwa. Yani sio kwamba uadilifu kwa maana ile iliyokuwa tu imejulikana tu kwamba mtu mwadilifu manake afanye ubaya anafanya uzuri basi.
La, ina maana maalum kwenye somo letu la fiqh tahawulat, walaysa mutlaqa, na sio mutlaqa, bali ni muqayyada, maana zimepewa vifungu maalum ili wewe uingie katika huo uadilifu, uingie ndani ya hii hadithi aliyosema Mtume, watabeba dhamana hii wale tu waadilifu. Sasa uadilifu ni vipi? Anasema Shekhe hapo, waqad tabayyana lana min salamati mawaqifihim, imetubainikia sisi kutokana na kusoma vitabu mbalimbali kwamba salama mawaqifihim, yani uzuri na amani na ubora wa ile misimamo yao waliochukua Mtume swalla salam, misimamo yake, masahaba radhiallahu ta'ala misimamo yao, kwamba wao tunajua tumepata salama kwa wao, kwamba inatubainishia sisi nusus tukizisoma, tarehe tukisoma, inatubainishia min salamati mawaqifi ma yuakidu, yale ambayo yanatilia mkazo, anna almawaqifa lada alkhulafai sunnatun mashru'a qad tu'aridu fahma alulamai lisunnati alqawliya walfi'liya waltaqririya fi ba'd alahwal. Ile misimamo na mifumo walikuwa wakitumia, njia walikuwa wakitumia Mtume na masahaba zake katika kutatua matatizo, katika kuyaendea matatizo, inatubainishia sisi kwamba huu ni mwenendo sunnatun mashru'a, huu ni mwenendo ambao huwa unapingana, kad tuaridhu, huwa unapingana. Unapingana kitu gani? Unapingana fi fahma ulama, baadhi ya fahamu za wanachuoni unapingana nao. Kwa nini? Kwa sababu wanachuoni wa usulia wakasema kwamba sunna ni ile kaulia, kauli ya Mtume sunna, fiilia kitendo cha Mtume sunna, takriria kumefanywa jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikataza pia ni sunna. Lakini katika fiqh tahawulat na namna tukisoma historia zao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, tunakuta ina utofauti jinsi maulama walivyobainisha fi baadhi al-ahwal, katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya maeneo. Anasema kama huwa mawqif Sayyidina Ali radhiallahu anhu tawqifu an-nusus, kwamba yani inatuonyesha ule msimamo aliofanya Sayyidina Ali katika tanazu, kuacha nafasi yake katika kuingia khilafa, walitizam bima tazama bihi ahlu shura, na kujilazimisha ile waliowafikiana watu kwenye ushauri, kwenye ushauri waliowafikiana Abubakar ndio awe muongozi baada ya kufa tu Mtume, akajilazimisha na kuwa na hali kama hiyo. Wataawunihi ma'ahum fi tasiri diqqati alhukmi, na kuingia kindakindaki na kuingia katika kusaidia namna ya kupekesha majambo katika ile kuhakikisha hukumu wal ilmi inaenda vizuri, radhiyan, hali ya kuwa ameridhia, ghaira mukrahin, sio mwenye kutozwa nguvu. Hadhihi sunnatu mawqifi yuktada biha, huu ndio mwenendo ambao unatakiwa watu waufuate. Huu ndio mwenendo ambao unatakiwa ufuate. Sasa nasema kwamba ingekuwa tu mfano amefahamu kwamba sunna ndio kauli ya Mtume, basi yeye ngangania ingesema Mtume kishasema kwamba idha kana nubuwatu ba'di lakana aliyu nabiyan, angeshika hiyo kama qala sallallahu alaihi wasallam kwamba laiti kuna utume baada yangu mimi, basi Ali ndio ingefaa kuwa mtume. Singeshika hiyo, ingekuwa amefuatisha kauli la, lakini alitazama mawqif. Hapa tatizo gani, jambo gani hapa litatuondolea tatizo, jambo gani litatuwekea sawa hapa, ndio alilofanya yeye. Ndio ile kwamba idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, sio kwa sababu bwana mimi bwana ndio mwenyewe bwana, mimi bwana ndio mwenye kiwanja bwana, mimi bwana ndio mwenye taasisi bwana, mimi bwana ndio kadha kadha. La, masala sio hayo. Masala kwamba je, utakapofanya lile jambo lako wewe ukachukua ile haki yako, kuna athari gani itakayopatikana? Ikiwa athari itapatikana kwa wingi kiasi ambacho watu wengi watakuwa dhahia, watu wengi watakuwa victims, basi wewe inabidi utanaze wewe mmoja, uumie wewe mmoja, wasalimika watu wengi. Na hii pia ipo katika Uislamu, sheria ya difaa, wanasema kwamba sheria ya Ya kutanguliza chambo kwenye mambo ya kushinda vita na nini. Mara nyingine unaweza ukawatanguliza watu 10, kumbe nakusudia tu 1000 kule, sisi tutatanguliza watu 10 tu waone kama wamefaulu, afu sisi tutaua wao 1000. Ipo hiyo katika mambo ya kisheria za vita. Sasa utaona kwamba alichokifanya Sayyidina Ali na yale waliofasiri wanachuoni kwamba suna ya mtume ni kauli tu, suna ya mtume ni kitendo tu, suna ya mtume ni kukubali tulichofanya, la, bali ni solution ambayo italeta tija sahihi, italeta tija chanya na sio hasi, italeta tija ambayo ni positive sio negative. Hivi ndio unavyotakiwa Waislamu tuishi, hususan sana kwa wakati wetu. Ndio maana tuambia hapa shekhe kwamba ili inavyofahamika, wanasema maneno haya wale wenzetu ambao ni wanafunzi zaidi, wale wenzetu ambao ni wapo katika majali dawa, wao watafahamu zaidi nini kinacholengwa. Lakini sisi tunawaidhika kwamba kutafuta salama katika kila eneo, hata kama haki yako itakuwa imepunjika, basi hilo ni jambo bora, basi hilo ni jambo bora na utalipwa thawabu kubwa na nyingi. Kwa sababu gani? Umechunga usalama, umechunga uzuri kama walivyokuwa wakifanya namna hiyo. Anasema hii ndio njia ya kufuatwa, kwa sababu ingekuwa mfano kakubali tu akakaa pembeni Sayyidina, lakini alikisaidia kupekesha kwamba watu wamkubali Sayyidina Abubakar, wajitahidi kufanya mambo mazuri, wasimamishe hili na hili, ikakusanywa mambo ya Qur'ani, ikafanywa kadha wa kadha, yote na yeye mwenyewe akitoa msaada mkubwa, kwa sababu isije ikaleta maafa. Walikuwa wanapigania namna hiyo. Kwa hiyo na sisi hii ndio njia, hadhihi sunnatu mawqifi yuktada biha, hii ndiyo sunna ambayo msimamo unatakiwa ufuatwe. Mfano wa pili akatoa mawqifu Hasan bin Ali radhiallahu anhu bitanazul min qarar al-hukmi baada al-bai'a. Watu washamuunga mkono Sayyidina Hasan kwamba yeye ndio kiongozi anafaa, lakini tanazal wa hamala amanataha, akabeba amana ambayo ilipelekea kwamba kuleta salama wa tarki al-khilafa as-siyasiyya li ghairi. Ukisoma tarehe utaona vitu vyote, lakini sisi ahlu sunna wal jamaa hatuingilii mambo ambayo yalipita kwa masahaba kuyahukumu, kwa sababu ukitaka kuhukumu tu basi utafika mpaka utajiona wewe ni bora kuliko sahaba, na Qur'an linakataa hilo dhalika. Qur'an inakataa kwamba nyinyi hata kama mtatoa milima na milima, lakini hamtokuwa kama anfaqu min qablikum, kama walivyotoa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Masahaba walitoa kama kitu kidogo, lakini kilithaminika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hali yao waliokuwa nayo. Sasa hivi unaweza ukatoa bilioni 1 ya magunia ya chochote kile katika mali, katika msaada, kuupekesha Uislamu mbele, lakini hutofikia sawa. Lakini sasa ukianza kuhukumu yale yaliyopita kwa wao, ndio unajikuta unajiona wewe bora, unajiona wewe sawa, unajiona uko sahihi. Ndio mitihani ilitukuta sasa hivi wakati wetu, mpaka inafikia unaona maswahaba wanatukanwa, Ahli Rasuli hawaheshimiwi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile tunataka kuhukumu wale waliopita mwanzo, wala tuwezi sisi kuwahukumu kwa sababu walifanya mambo sisi leo hatuyawezi. Mtu yuko tayari watu wote wadhurike, lakini maslaha yake yawe sawa. Wakati wetu yuko tayari mtu watu wadhurike, kama ni shule wacha ife, kama taasisi wacha potelea mbali bwana, ila mimi ni wewe. Hakadha fi zamanina. Lakini Ridwanullah hakuwa hivyo, mwenendo ulikuwa hivyo, Mtume sana hakuwa hivyo. Tunasoma tarehe kila mara. Mtume alitanaza kuingia zake wapi? Kuingia Maka, na alikuwa na uwezo wa kuingia, lakini alirudi nyuma, akawa basi tutaenda mwaka unaofuata. Masahaba wakahamaki, wakasema kwa nini na sisi tuna nguvu na kila kitu? Akasema la, twendeni mwaka ujao. Mwaka uliofuata Mwenyezi Mungu akawaongezea nguvu zaidi, na wale maadui wakawatia udhalili, wakajikuta haikutumika hata vita. Wakati kipindi kile ingetumika vita, ingawa wao wangeshinda, Mtume angeshinda na jeshi lake, kwa sababu walikuwa ni watu tayari wamejipanga na nguvu, lakini hakutaka kwamba umwagikaji wa damu. Yeye kashaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba la tadkhulunna almasjid alharama insha Allah. Kwa hiyo hana shaka, anajua Mwenyezi Mungu atampeleka, lakini haina haja tupelekane kwa kuvunja Mishipa, kuvuja damu, kuvuja damu. Sasa na sisi kutokana na hali zilizobadilika sasa hivi tuishi namna hiyo. Kila eneo mwangalia salama iko wapi. Kama salama unaona mimi kukaa pembeni eneo hili, bora kaa pembeni. Kama salama na mimi kuwepo eneo hili, jitahidi uwepo hata kama unaumia, kwa sababu ni khalifa. Khalifa huwa hana resting, khalifa hana mapumziko, au khalifa hana raha kwamba labda ndo atakuwa ametulia. La, mtu ukishakuwa kiongozi hakuna raha. Ndio maana Waarabu wakawa na usemi wao mkubwa kwamba sayyidul qaum khadimuhu, yule mkubwa wao, yule bwana wao watu ndio mtumishi wao. Sisi ni wahudumiaji, sio wahudumiwa. Tukitaka tuwe wahudumiwa ndio mambo yanaharibika hivi. Unataka wewe ndio mkubwa pale, unataka mali ushike wewe, ujue wewe ziko hivi, kadha wa kadha ni wewe. Hii sio sahihi katika mwenendo wa. Na akatwambia shekhe kwamba pamoja kwamba alijiweka nyuma Sayyidina Hasan bin Ali katika qarar hukumu wa bai'a, akafuatisha khilafa ambayo ilikubalika ma muhafadhati ala sharafi nubuwa wal akhlaqi wa hiqn dima'il muslimin, pamoja na kuhifadhi utukufu wa utume. Yani manake angeenda kinyume, manake utume angeufanya usiwe na daraja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi pia ingeonekana hakuna chochote katika akhlaqi alizobeba. Kumwaga damu, hukni dimaa pia muslimin, angezimwaga damu za Waislamu. Na hii ndio sunna ya kufuatwa, ndio mwenendo wa kufuatwa. Kauli unayo, kitendo na kijua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kadha, lakini kuna njia ya kusuluhisha, hikma ya kupita ili watu wapate salama. Wa mawqifu al-Hasan hadha mad'umun wa mu'addalun bin nass ash-shar'i min qawli sallallahu alaihi wasallam, inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini min al-muslimin. Fi'ataini muslimin, katika Sahihi Bukhari ambao ni kitabu chetu tukiubali Ahlus Sunna Jamaa baada al-Qur'an, ni Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuashiria nani? Alimuashiria Sayyidina Hasan bin Ali, akamwambia inna ibni hadha, kwa sababu Mtume sallallahu Sayyidina Hasan al-Hussein alikuwa akimwambia Sayyidina Ali, hawa ni watoto wangu mimi, Mwenyezi Mungu amewajalia kwako wewe. Kwa hiyo inna ibni hadha, hakika kitoto changu hichi, sayyidun, huyu ni bwana mkubwa sana. Yeye ni nani? Ni sayyidun, ni bwana mkubwa sana. Wa sayuslihu Allahu bihi, na atatengeza Mwenyezi Mungu, ataweka mambo sawa Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye, baina fiataini minal muslimin, kati ya vikundi viwili kwa Waislamu. Ndio hiyo ipotokea nazaa, ipotokea ugomvi na mpigamano, yeye alifanyaje? Alikuwa katikati, kwamba haukutokea ugomvi, hawa walio na wako sawa na hawa waliko sawa. Lakini je, ingeshindania kwamba lazima mimi ndio mtu niliyopata bai'a, mimi ndio nilioungwa mkono, haikubaliki bwana, kura zangu ndio nyingi bwana, itakuwaje? La, aliona kwamba ni jambo litaleta madhara na ukubwa. Kwa hiyo hivi ndio tutakuwa na sisi Waislamu tuishi namna hiyo. Kwa hiyo tumefahamu kwamba makhalifa ni watu wa namna gani, wanatakiwa wawe katika namna ya kusimamia mazingira salama. Huyo ndio khalifa. Akiwa hajalifanya hilo, itakuwa bado ana uzito katika kuamiliana na sunna za Mtume swalla salam. Utakuwa unadai wewe una sunna, lakini hauna sunna za Mtume swalla salam, bali wewe una nini? Una hadi ya Rasul swalla salam, kwamba una hadithi tu za kauli za Mtume swalla salam, fi'li za Mtume swalla salam, lakini ile namna gani alikabiliana na matatizo wewe utakuwa hauna. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah kwa ukumbusho huu, tubadilike hali zetu, tuwe miongoni wale ambao wakiwa katika mambo mbalimbali wanashikilia sana akhlaqi wal qiyam. Hawashikilii wao kwamba mimi ninayo nafsi yangu bwana, ninayo nafsi yangu bwana, mimi nishaambiwa bwana. Sawa, umeambiwa, nafsi unayo, aya unayo, hadithi unayo, lakini maeneo haya si rafiki, utakuja kuua watu, utakusababisha watu wafaraganyike. Sio kwamba shauri zao bwana, mimi nishasema, kashasema Mtume sasa. La, huyo Mtume sasa anakufundisha njia ya kusuluhisha matatizo. Uwe na njia ya busara, uwe na njia ya hikma katika kuendea mambo kwa sekta zote, kwa nyanja zote.
Haichagui sheria yetu kwamba sehemu hii nifanye, sehemu haifanye. Nyumbani kwako, ofisini kwako, masjidi kwako, madrasani kwako, sehemu yote uchague njia ambayo utaona hapa italeta salama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Allah akituwafikia tuje kuwazungumzia kukazia mkazo haya, kuja kuwazungumzia wale annamatul awsat. Man hum annamatul awsat, ni nani wale ambao walioshika njia ya hiyo uduluhu, kati na kati, waadilifu, hawamili huku hawamili huku, hawana shida, hawana kulegea, wao wako kati na kati. Na ndio hilo lilotuumbia Mwenyezi Mungu. Ndio sasa tuje kuona ule uadilifu ni kuwa na sifa ya annamatul awsat. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin, khususan ikhwana fi Palestine wa fi jami' buqa'il ard min al-madhlumin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim, wa Allahumma anqidhum min al-bala wal qahт wal bahr wal jahl wal humma wa adam barakati salama fi dinihim wa fi ardihim wa fi umurihim wa fi shaghalatihim wa fi harakatihim. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam.